Anatoka jamii ile inatahiri wamama. Halo? Sasa ametahiri, anafikiria hapo level sawa na wanaume. Mnanipata? Mtasimama na mimi tukemee Delila? Mtasimama na mimi tukemee Delila? Mtatetea gavana Natembeya? Mimi kama Khatundi nimesimama ili niweze kutetea kina mama, tulete sura ya heshima sasa. Wana Hospital oye! Wana Hospital oye! Mnapenda gavana Natembeya? Amefanya ile maneno ijawahi fanyika Trans Nzoia miaka 10 iliyopita, si ndio? Si amejaribu? Si huyu ni kiongozi? Amesimama na raia. Wamama mupo? Tuko. Iko maneno inaendelea hapa Trans Nzoia County. Kuna mama tangu juzi anaambia gavana avae skirt ati sijui asimame kiti gani. Mtakubali? Mtakubali? Mimi kuna wakati nilisema Delila ameingia Trans Nzoia County, watu wakafikiria ni uongo. Sasa mzungu alisema character is like pregnancy. You cannot hide for long. Huyu mama sasa ndiye ameonyesha ukweli wake kamili. Iko mtu amepata bursary ya mama county hapa? Iko wamama wenye wameinuliwa kwa vikundi? Na mbona gavana akipeana mbegu yeye anakashifu? Yeye tulimtuma afanye kazi ama kumonitor gavana? Anatuambia mambo ya mabwana. Sisi tunatakia nini mambo ya mabwana? Wamama oye! Wamama oye! Wewe kama umeoleka kama bibi namba 5, lazima upe bibi namba 1, 2, 3 heshima, si ndio? Huyu mama ameoleka kwa kijana anaitwa Walubengo ambaye ni ndugu yangu. Na mimi mwanzoni nilikuwa na mashemeji watatu kwa huyo ndugu yangu. Leo hii ametunyang'anya kama familia jina na bwana. Sasa wengine wajihudumie namna gani wenzetu? Wanasema lazima uanze kulisha boma ndio utoke nje, ama namna gani? Mtu mchoyo kwa boma, umekatalia jina, umekatalia bwana. Hao wenzako watoto wanaumia na wewe unasema ati wewe ni mama wa wajane. Wamama mupo? Mumesikia hiyo taarifa? Huyu ni mama anasema, na hii ni mambo ya aibu sana. Hata mimi nimesimama kati ya wamama. Anasema ati gavana ameingia kwa bedroom yake. Inawezekana kweli? Unajua huyu mama anatoka jamii ile inatahiri wamama. Halo?